Naungana na viongozi wale wameongea mbeleni na wale ambao wameongea tangu juzi mpaka wiki mpaka miezi. Naungana nao kukondem au kulaani tabia ambayo iko West Pokot juu ya uchimbaji wa dhahabu au gold, kwa sababu kama sisi tungesikizwa haingefika pahali imefika sasa, kwa sababu sisi tulisema inatakikana serikali kuu itoe mwongozo jinsi ya uchimbaji wa dhahabu ama gold ama uchimbaji wowote ambao unaendelea utolewe taratibu, na kila anayefanya hivyo kwanza aombe apatiwe cheti cha kuchimba na apatiwe masharti. Baada ya kuchimba anatakikana afanye namna gani, kwa sababu kuna processes mingi ambayo inatakikana mwenye kuchimba afuate ili watu wawe salama, ili hata yeye pia awe salama, kwa sababu pahali nasimama sasa imemeza watu watano ambao saa hii hawamo duniani na imejeruhi watu kadhaa, na naambiwa ya kwamba watu wengine bado wamezama hapa pahali nasimama sasa nyuma yangu. Na kwa hivyo hatari hiyo imetokana na serikali kuu kuzembea kazini, na nalaumu kwanza waziri pamoja na wale wanasaidiana naye kama PS. Mimi mwenyewe nimeenda kwa waziri, mimi mwenyewe nilienda kwa PS ambaye anahusika na mambo ya gold au uchimbaji, na nikamweleza kabisa karibu mwezi mmoja uliopita, na angechukua hatua wakati huo hatungefika pahali tuko sasa. Na kwa sababu hakujali, sasa tuna mayatima hata wengine si mbali na mimi sasa, mayatima ambao baba zao wamekufa, mama zao wamekufa. Na kwa hivyo mimi nalaumu huyo CS wa mining Bwana Joho. Idara nyingine ambayo ninalaumu ni idara ya Interior ikiongozwa na rafiki yangu na ndugu yangu Murkomen. Murkomen amesikia haya habari, ameambiwa kutoka kwa sectors nyingi sana, lakini anapuuza, hajali. Na niseme hapa ya kwamba wenye anahusika na hiyo mambo ya ukora wenye wana practice kama mjumbe wa South anapiga kifua akisema amepeana pesa kwa kila mtu, na kwa hivyo huko juu yote imenunuliwa. Na kwa hivyo kama imenunuliwa, situambiwe serikali yetu ndio gani? Minister ambaye atatuokoa ni nani? Kwa sababu kama huyu mtu mmoja amemeza serikali, amemeza kila mtu, basi sisi ambao tunataka kuishi, sisi ambao tunataka kuwa na watu wetu, wapendwa wetu, tutalilia nani? Hawa mayatima ambao wamebaki leo watalilia nani? Na kwa hawa wawili, idara hizo mbili, ndio sasa tumepata maafa aina hii, aina ambayo haingefanyika, kwa sababu kila mtu sasa chini ya hiyo commissioner wa area amekuwa compromised, commissioner wa county amekuwa compromised, mpaka OCS ambaye anasikia baada ya kusikia ya kwamba watu wamekufa akatoroka usiku. Yeye sasa hayuko katika station yake, ametoroka kwa sababu ameona ya kwamba yameharibika. Je, hao watu wataumia mpaka lini? Kwa hivyo tunataka dunia ijue Ya kwamba serikali imeneglect, imekaa katika hali ya kutojali hao watu ambao wako area hii ya Turkwel, area ya Kambi Karaya, area ya Lami Nyeusi na area nyingi katika Pokot. Sasa wenzetu wametoka Northeastern na bulldozer zao na manini yao, wamekuja, kila mtu anaingia pahali anataka anachimba, pahali anataka anachimba. Watu wa NEMA wanafanya nini? Kwa hivyo hii imekuwa aibu kabisa, hii imekuwa fedheha kabisa, na hii imekuwa mbaya sana kwa sisi kukaa kama hatuna serikali, na tuna serikali. Kwa hivyo wanaohusika kwa maidara haya ambayo nimeyataja, tafadhali chukueni hatua, funga hii kitu mpaka taratibu iwe. Hakikisha ya kwamba polisi hawaji kuchunga wanaoendeleza illegality ya kuchimba pasipo license, lakini waje kuchunga ili uchimbaji usiendelee, kwa sababu polisi wametumika sana kulinda illegality. Na kwa hivyo hiyo tunalaumu internal idara ya internal, kwa sababu hawa ndio wanakuja kuchunga illegality hapa, na hawa huyu ambaye ni in charge ya mambo ya mining anajua ya kwamba illegality inaendelea, hawana license, mbona ameendelea kunyamaza? Haya, watu wa NEMA, muangalie nyuma yangu vile imechimbwa.